Ni tarehe 7 mwezi wa 8 2024. Kichwa cha somo kinasema, ni sehemu ya 5 ya somo letu. Kichwa kinasema jifunze mahusiano ya nyakati zako na maombi. Ni sehemu ya 5 ya somo. Jifunze mahusiano ya nyakati zako na maombi. Na maombi. Kitabu ambacho tutaanza nacho siku ya leo ni kile kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 54 na 57. 54 na 57. Luka sura ya 12 ule mstari wa 54, mstari wa 54 hadi 57, Biblia inasema, akawaambia makutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila iwapo kaskazi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Mstari wa 56 ndipo pointi ilipo, anasema, enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Imekuwaje hamwezi kutambua majira haya? Na kuna kitabu tulipitia pia, kile kitabu cha Ayubu sura ya 7, nafikiri mstari wa kwanza tulipitia hiyo. Tulipitia huko, tulipita. Lakini leo ninatamani kwenye ile Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza unasema, je, kuna mshangao mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Sasa ni jambo ambalo Yesu alisema na watu miaka hiyo juu ya watu namna wanavyoweza kuzifuatilia nyakati. Sasa kwenye kipengele cha leo nilitaka uanze kuona kwamba swala la nyakati ni swala ambalo linaweza likawa kwa ajili yako na linaweza likawa kwa ajili ya watu wengine. Nyakati zinaweza zikahusisha watu wengine na zinaweza zikawa kwa ajili yako. Na hapo Mungu akusaidie kuelewa. Nyakati zinaweza zikawa za kwako na zinaweza zikahusisha watu wengine. Zinaweza kuhusisha watu wengine. Nyakati. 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 Nyakati zinaweza kuhusisha watu wengine. Zinaweza zikawa za kwako, lakini zinaweza kwa ajili yako, lakini zinaweza zikahusisha watu wengine. Zinaweza zikawa kwa ajili yako na zinaweza kuhusisha watu wengine. Na hapa nimesema Mungu akusaidie sana kuelewa, kwa sababu swala la nyakati limegawika katika mafungu mengi. Haleluya. Swala la nyakati limegawika katika mafungu mengi. Kuna nyakati ambazo Biblia imesema kwa ajili ya kanisa, ni nyakati za Wakristo. Haleluya. Kuna nyakati kwa ajili ya kanisa na kuna nyakati kwa ajili ya ulimwengu au dunia. Kuna nyakati kwa ajili ya kanisa na kuna nyakati ni tofauti hizo na zenyewe. Kuna nyakati kwa ajili ya ulimwengu au dunia. Hayo maneno yote mawili yana maana.
Wakati Mungu akizungumza na wewe kwenye habari ya nyakati, kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta umechanganya. Umechukua za ulimwengu umepeleka kwenye kanisa, na za kwenye kanisa unapeleka kwa ulimwengu, na za kwako unapeleka kwa watu wengine, na za watu wengine zinazohusisha watu wengine unaingiza kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa hapo inahitaji akili za kiroho ziwe vizuri. Na ndio maana miaka mingi mmesikia habari za nyakati za mwisho, si ndivyo? Na watu wamekuwa wamekijipanga habari ya nyakati za mwisho, mpaka wengine wanakufa wanashangaa. Nyakati zile za mwisho mbona hazijatukuta? Wengine walikuwa wanaomba wafe mapema walipokuwa wanasikia hizo injili ili zisiwakumbe. Sasa katika mgawanyo wa hizi nyakati ni lazima uzijue. Kwa nini? Kwa sababu zinaweza kukusaidia kwenye mwenendo wa kutembea na Mungu. Haleluya. Kuna mambo yameandikwa, yamekusudiwa, unatakiwa ujue hizo nyakati ni za watu wengine tu au ni za kwako. Na zinaweza zikawa nyakati za watu wengine na ukajikuta humo humo. Sikiliza vizuri. Zinaweza nyakati zikawa za watu wengine, alafu ghafla mpendwa, na wewe ukajikuta humo humo kwenye nyakati, ila hazikuhusu, lakini kwa sababu umeshindwa kutambua unajikuta unapita ambako hukutakiwa kupita, walikotakiwa wapite wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Isaka, fungua ya Mathayo 26 mstari 41. Ndio.
26:41 maandiko yanasomeka hivi: Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Inatosha. Yesu wakati amewaita wanafunzi wake, ukianzia pale mstari pale juu, baadaye ukiwa nyumbani utaanza kuona Yesu alikuwa ni wakati wake kwa ajili ya mateso, lakini akimaanisha kwamba ule wakati ulikuwa kwa ajili ya Petro, ule wakati ulikuwa kwa ajili ya Yohana, hivi unanielewa? Ule wakati ulikuwa kwa ajili ya Tomaso, ulikuwa ni kwa ajili ya mateso kwa ajili ya Yesu peke yake. Ilikuwa ni wakati uliokusudiwa toka zamani. Lakini haimaanishi kwamba kama Petro yuko katikati ya mtu anayepitia wakati wake, naye yuko hapo, anaweza kupitia wakati huo huo na yeye. Unasikia nilichosema? Haleluya. Ndio maana Yesu anasema no, hili jambo haliwahusu, ni jambo binafsi, lakini msipoangalia mtapita kama mimi. Petro alikuwa na wakati wake wa mateso wake, lakini haukuwa wakati wa Yesu. Haleluya. Pamoja kuwa na Yesu, kila mmoja alikuwa na kipindi chake. Hata kipindi cha baraka cha Petro ni tofauti na kipindi cha mafanikio ya Yesu. Tunaelewana? Nachotaka uanze kuona kwamba Yesu aliwatenga akaenda nao hadi walipofika kwenye mlima wa Mizeituni. Alipofika pale akawatenga wakina Petro mbele tena, akatenganisha na mkutano. Akasema ombeni. Alipoambia waombe, wale walifikiri kwamba wanatakiwa waombe kwa kile ambacho wanafikiri kuomba, walichoona wanatakiwa kuomba, walichodhani wanataka kuomba. Lakini Mungu hakutaka kile, alitaka washughulike na swala la nyakati. Haleluya. Tuna ameenda mara ya kwanza ameomba, amerudi. Aliporudi akakuta wamelala, akaenda akarudi tena. Ndipo akasema amkeni, ombeni, msije mkaingia wapi? Haleluya. Haleluya. Ndio maana ukamwambia kwenye swala la nyakati unahitaji kuwa makini sana. Unahitaji Mungu akusaidie kujichanganua hapo. Kwa sababu hata leo inawezekana mtu akaingia kwenye nyakati za wamataifa na yeye akajikuta Magumu kama wa mataifa, kwa sababu kuna nafasi ya kinyakati au kuna jambo la kinyakati ajanasa. Haleluya. Mnaelewa najaribu kusema? Upo wakati kwa ajili ya dunia, upo wakati kwa ajili ya ulimwengu, upo wakati kwa ajili ya kanisa. Sasa kuna wakati mbaya kwa ajili ya kanisa na wakati mzuri wa kanisa. Haimaanishi na dunia itapita kwenye wakati huo, lakini una wakati wa kwao, sawa? Lazima iweze kuyadaka. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kuna mahali utaanza kuona kwa sababu kanisa linapita mahali ukafikiri na wewe unatakiwa upite hapo hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi cha mafanikio kwa mataifa ambacho kinatoka kwa Mungu. Mungu huwa anaachilia baraka kwa ajili ya mataifa. Nikisema mataifa mnaelewa eti? Lakini Mungu huachilia pia baraka kwa ajili ya watakatifu wake. Sasa hizi baraka zinalenga nyakati. Umaiona namna ambavyo unaingia kwenye nyakati sio ya kwako, unaingia kwa sababu amekwambia kipindi hiki ni kipindi cha kubarikiwa. Kumbe kipindi hiki ni cha kubarikiwa mataifa, na wewe unaingia humo. Haleluya. Unasikia fulani biashara yake inaenda, fulani biashara yake inaenda, fulani biashara yake inaenda, na hawajaokoka, hawapo pamoja na Yesu, na unaingia humo, na unataka kufanya biashara, unaingia kwenye kipindi kwenye biashara bila kuhoji kwa nini wanafanikiwa. Wanaweza wasiwe na nguvu za giza, lakini ni kipindi cha mataifa kufanikiwa, sio kipindi cha kanisa kufanikiwa. Tunakumbuka nimeanza na nyakati, eh? Nimesema kuna nyakati ambazo zinahusisha na watu wengine. Tunakumbuka? Na kuna nyakati zinazokuhusu wewe, na kuna nyakati za kanisa, na kuna nyakati za ulimwengu au dunia. Bwana, nikisema nianza kuchambua ndani kipengele kwa kipengele tutakaa hapa hata miaka mitatu. Najaribu kukupa vidokezo ambavyo na wewe ukirudi kwenye Biblia ukitafuta vitakupa utaanza kuelewa. Kwa hiyo hawa wanajaribu kueleza, ukienda kwenye Biblia yataanza kukusaidia. Yataanza kukusaidia. Yataanza kukusaidia. Umaiangalia unapotaka kufanya jambo la kwako, umaijiuliza kwa nini ufanye hilo jambo? Hivi umaijiuliza kwamba Mungu anaweza kuinulia mataifa mafanikio ili aweze kuangamiza mataifa? Inajielewa. Ukikutana na Lutu ukamuuliza hili swali atakushangaza. Utamuuliza wakati anagombana na Ibrahimu kwa ajili ya mazao. Mnakumbuka eh? Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na 13 eh? Hasa 13. Biblia inasema walipokuwa Kanani, walipokuwa wanagombana, nchi ya Kanani ndiyo ilikuwa na manyasi na ndiyo nchi iliyostawi na nchi ambayo ilikuwa na vitu vingi vizuri. Hata lami ilikuwa inachimbwa huko. Ndio hivyo? Na yeye alienda kwa sababu ya uzuri wa muonekano. Lakini kumbe anakoenda ndiko mauti iliko. Hivyo naelewa najaribu kusema. Inajanielewa. Kipindi kisichokuwa cha uchumi kwako, watu wengi watakuja kukwambia unatakiwa kufanya biashara. Watakupa na mbinu, watakupa na mtaji. Nianzie hapo. Fulani anafanya biashara, fulani anafanya biashara. Wewe kwa nini ufanye biashara? Tutakupa, tutakusaidia. Wanakupa mtaji. Lakini sio kipindi chako cha biashara, mlokole. Unanielewa najaribu kusema? Lakini wametokeza watu wa kusapoti kwa ajili ya biashara. Umejiuliza kipindi ambacho Mungu anasema cha biashara hakuna anayejitokeza kukupa mtaji. Hivyo mnaanza kunielewa? Jamani, nina shida na hela, na shida na mtaji. Hakuna anayejishughulisha. Kipindi ambacho sio cha kuolewa, wanaume watakuja wazuri. Kipindi cha kuolewa wanakuja wazuri. Haleluya. Kipindi. Kwa sababu unapozungumzia habari ya nyakati za wa mataifa ni tofauti na nyakati za watu wa Mungu. Na watu wa Mungu wanajichanganya kwenye nyakati za wa mataifa na ghafla wanapokea vitu vya mataifa, kwa sababu wakati unaleta jambo. Ndani ya wakati kuna kusudi. Kuna kusudi. So, unakutana na Mkristo, wapagani wanalia na yeye analia. Kwa sababu yale mambo unayoyaona yamekusudiwa ndani ya nyakati ambazo zile nyakati zina kusudi kwa ajili ya watu fulani. Sasa wewe kama huwezi kujua kama Mkristo, unaweza ukajikuta unaingia kwenye nyakati za mataifa na ukapokea vitu vya mataifa na sio vya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umeingia kwenye nyakati zisizo kwako. Umetamani ambavyo hukutakiwa kutamani. Umetamani ambavyo hukutakiwa kutamani. Wakati. Ndio maana hata kwenye kanisa pia kuna mambo ambayo yanasababisha Wakristo wasifanikiwe kwa sababu wanatafuta sana kufuatilia kinachofanyika kwa wengine cha kiroho. Hapo ndo mahali pazuri sana. Fulani Mungu amemfanyia kitu fulani. Fulani Mungu amemfanyia kitu fulani. Fulani Mungu amemfanyia kitu fulani. Ghafla ndani yako unapata msukumo wa kwenda kudai haki zako kwa Mungu kwa sababu umesikia fulani kafanikiwa. Na unakuta kabisa una uhakika kama ni Mungu amemfanikisha. Hiyo una uhakika. Lakini umeingia kwenye maombi kudai haki zako kwa sababu fulani amefanikiwa. Hivi mnanielewa najaribu kusema? Pamoja sisi ni Wakristo, tuna nyakati tofauti. Haleluya. Tuna nyakati tofauti. Itakusaidia usafika kwa mwambia Mungu mbona unijibu, Mungu mbona una upendeleo, Mungu mbona unioni. Tatizo liko kwako wala sio kwake. Angalia namna mwenendo wako. Nataka nikae kidogo hapo. Kwa sababu watu wanapokaa kwenye nyakati za watu wengine wanapoteza nyakati zao. Watu wanapokaa kwenye nyakati za watu wengine wanapoteza nyakati zao. Nyakati zao. Nyakati zao. Nyakati zao. Nyakati zao. Nyakati za kwao. Nyakati za kwao. Kwa kadiri mtu anapojishughulisha na nyakati ambazo sio za kwake, atapoteza nafasi ya nyakati za kwake. Atapoteza nafasi ya nyakati za kwake. Utaniuliza kwa jinsi gani? Kwa jinsi hiyo atapoteza nyakati za kwake, kwa sababu wakati nyakati za mwingine zinasema namna hii, hazimaanishi za kwake zinasema namna hii. Ngoja nirudie tena. Wakati mwingine ni kipindi cha kupanda, wewe unakuta ni kipindi cha kufyeka. Wakati wewe ni kipindi cha kufyeka, mwenzako ni kipindi cha kuvuna. Hivi umeijua kwa nini maombi ya mafanikio kwetu ni magumu? Umejiuliza kwa nini tunapoomba mafanikio yanakuwa magumu na wakati mwingine hatupati majibu yanayoeleweka kwa Mungu? Kwa sababu nenda kaangalie kwa nini unataka kuomba mafanikio. Na hilo kila Mkristo ukimuuliza atakwambia.
Atakwambia kwamba ninapoomba mafanikio kwa kweli Mungu anakuwa, yani wale ambao wanazama wanakuta mahali pagumu kweli, majibu hayaji. Kila anapokuja kuomba kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya mambo mengine, majibu yanatoka haraka. Kwa nini? Kajiulize sababu kwa nini wewe unaingia kuomba mafanikio. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani akili ukiziacha nyumbani hautanielewa. Unatakiwa nazo hapa. Haleluya. Usikaanza kufikiria hapo natoka unaenda nyumbani narudi. Yaani baki hapa ili unielewe. Sababu inayokupelekea uombe kama sio ya kinyakati, maombi yako ni batili. Umesikia Yesu? Kama sababu iliyosababisha uombe mafanikio, kama hiyo sababu sio ya kinyakati, ni batili. Maombi yako ni batili. Maombi ya kwako ni batili. Hayawezi kupata majibu, ni batili. Hayawezi kupata majibu. Ndio maana ni lazima uhakikishe unalitambua hili kwamba unapotaka kuomba mafanikio, hakikisha unaanzia kwenye nyakati, ujue ni wakati, ni wakati. Sio kwa sababu una njaa, sio kwa sababu una shida, sio kwa sababu unaumwa. Nyakati. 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 Kwenye Biblia kuna mifano mingi sana. Kuna mwanamke amekaa miaka 38 kwenye maji, sio hivyo? Tunasomaga kila siku, kila siku tunarudiaga, tunajua. Ukiona ukumbuke tutatafutaga kwenye vitabu vya Injili hizo 4 utaikutaga. Lazima sababu upate kwenye nyakati kabla maombi yako jenge kwa. Umekosa huko, usiingie kwa. Subiri kwanza, tafuta nyakati. Maombi yako yanaweza yakawa sahihi unapoliombea jambo, lakini kwa sababu yanakosa la kinyakati, hayo maombi hayana mamlaka katika ulimwengu wa roho wala katika ulimwengu wa mwili. Yanaweza kawa na mtiririko wako ni mzuri, uko sahihi kabisa, lakini kwa sababu yanakosa kwenye nyakati, inawezekana unapoiombea jambo uko sahihi, hujakosea, ule mpangilio wa kiroho uko sawa, lakini kosa lako la kinyakati limeondoa mamlaka ya yale maombi. Haleluya. Unaweza ukawa na mpangilio mzuri, ukaomba vizuri kiroho kama unavyotakiwa kuomba, kama vile ambavyo hayo maombi yangekuwa na majibu, yaani ni maombi ambayo Mungu ni lazima ajibu, lakini kwa sababu ya nyakati, hayo maombi yanapoteza mamlaka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Yanapoteza mamlaka, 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 mamlaka. Kwa utaomba, Mungu ananyamaza. Na Mungu akiona wewe ni kichwa ngumu, unaombea mafanikio yako, alafu Mungu anakuja kukujibu habari za mgonjwa anayeumwa au habari ya familia. Inakuwa gongana. Kwa Mungu nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke. Ukilala unaona mgonjwa kwenye familia. Mungu nitazame, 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 ghafla anakuonyesha jambo jingine kabisa. Anakuambia watu wanatakiwa kuokoka, kuna watu wanatenda dhambi. Sasa nauliza Mungu, nilichoomba ni kingine, ulichonijibu ni kingine. Kuna watu wanafika mahali wanakataga tamaa kuomba mafanikio.
Sio kwamba Mungu haelewi, sio kwamba kusikia vizuri, alikusikia vizuri, ila kwa sababu ni kichwa ngumu. Unajua kichwa ngumu, anaweza akafanya jambo ukamkemea, afu baadaye akarudi anataka ukemee moja kwa moja kwamba hutaki, yani ile kumzuia zuia. Si ndivyo bwana? Unaomba jambo unaona kabisa ni kama Mungu apingana na mimi, afu naamua tena baadaye nataka Mungu, nataka. Anakuta mwaga machozi, nataka. Sawa. Haleluya. Na kama Mungu akiamua kujibu kwa sababu maombi jambo lililo nje na nyakati, kama Mungu akiamua kukujibu ombi lako ulilolazimisha kwa sababu liko nje na nyakati, basi anakupa kama sehemu ya hukumu ya kwako na sio baraka yako. Anaweza akakupa, anaweza akakupa. Kuna watu wanapewa, anaomba ni nje na nyakati, anapewa, atafunga na kulia na kujiumiza, Mungu mpaka atasikia. Mungu atasema lugha gongana na kuta mtu aelewe, anaendelea na yeye anaonyesha ukaidi, kichwa ngumu, na Mungu anaamua kumjibu. Ila jibu atakalolipata itakuwa ni hukumu kwa ajili yake. Inakuwa ni hukumu. Inakuwa ni hukumu kwa ajili yake. Ndio maana unaweza kukuta baada ya kupata lile jambo, matatizo yatakulenga na yatashambulia wokovu wako. Moja ya dalili ya kujua baada ya kulipata, mashambulizi ya hilo jambo yatalenga wokovu wako. Yatalenga wokovu wako. Mashambulizi ya hilo jambo yatalenga wokovu wako. Yatalenga wokovu baada ya kupata. Ndio maana kama ni mahali Mungu akusaidie ni kuweza kutambua hayo mambo manne niliyotaja. Ili upendo wangu usije ukajaribu kuingia kwenye nyakati zisizo za kwako. Sasa utaniuliza swali, sasa naingiaje kwenye nyakati za watu wengine? Angalia namna ya mambo unayojishughulisha. Utaniuliza, mtumishi, sasa najuaje kama nimeingia kwenye nyakati za watu wengine? Angalia mambo unayojishughulisha. Unaweza ukawa wewe umeokoka, ukisikia kitu warokole wanafanya na wewe unaanza kufanya. Warumi 8:14 utanisomea. Utasoma ule mstari wa 9, alafu taruku utaenda kusoma ule mstari wa 14. Hiyo mistari miwili. Alafu taruku utaenda 14. Warumi 8. Namna unavyojishughulisha, kuna namna unajikuta, kuna namna unajishughulisha. Hujaiona hata vipindi vinavyopita warokole, unakuta kama kukitokea jambo wanaingia kufunga wote, basi wanaingia kufunga wote. Wakisema kipindi hiki ni cha kuomba sana, basi wote wanaingia kuomba sana. Wakisema kipindi hiki ni kibaya sana, hajaona rohoni, hajamsikia Roho Mtakatifu, hajasikia chochote, anaingia naye kwenye hicho kipindi ni kibaya sana.
Warumi 8 mstari wa 9. Maandiko yanasomeka hivi: kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Wa 9. Warumi 8.
Ndiyo.
Tunasoma wa 14. Wa 14.
Samahani nilikosea kidogo.
Aha.
Ndio.
Unasemaje wa 9?
Warumi 8 mstari wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwafuata Roho.
Ndio. Aha. Aha.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Nenda mstari wa 14.
Mstari wa 14.
Aha.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Amen. Amesema kama Roho wa Kristo yuko ndani yenu, hamtaufuata mwili, mtaifuata nani? Roho. Na mtu anayefuata mwili huyo sio wa Kristo, eh? Amkana. Hivi unaelewa? Kama hamfuati Roho Mtakatifu, nyinyi sio wa Kristo, mmeshamkana na yeye ameshawakana. Anasema mstari wa 14, anayeongozwa na Roho wa Mungu kuna ara kubwa, anasema huyo ndiye mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Umeelewa nilichotaka kusema? Unaweza ukasikia matangazo mengi, lakini ndani yako hakikisha unasikia tangazo la Mungu ndani yako. Na ili wengi wamekuwa wakati mwingine hata mimi hawanielewagi. Unajua kwa nini? Kwa sababu hii. Wakihudhuria mahali mahali wanaambia toa sadaka sisi za ukombozi. Tunatoa sadaka za ukombozi. Wanatoa, wanatoa, wanatoa. Tatizo liko pale pale. Atapokuja kwangu nasema hapana, hujatoa. Mbia, kwa nini? Tulitangaziwa tutoe. Nikamwambia hili sio jambo la grupu. Hili ni jambo la mtu binafsi. Mungu anaweza kufundisha kwa grupu, lakini kwenye jambo la utekelezaji ni la mtu binafsi. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kuna kitu hata wakati mwingine tunakosea. Mimi ninavyoona, tunapoongoza sala ya toba kwa watu wote kwa mara moja, maana kila mmoja anatakiwa na maombi special. Labda kwa sababu ya ubize, kwa sababu watu kuwa wengi. Lakini kuna mambo ambayo lazima shughulikiwe mtu. Kwa sababu matakwa ya mtu ni tofauti ya mtu mwingine. Haleluya. Ninachotaka uanze kuona ni kwamba tunapofika mahali Roho Mtakatifu anapowajibika kwa mtu, anawajibika kibinafsi. Kibinafsi. Kama kuna jambo Roho Mtakatifu hajapata kibali ndani yako katekeleza, na unaweza kukuta hilo jambo halikuhusu wewe, linahusu watu wawili. Ni kawaida Mungu anaweza kaitisha mkutano alafu Mungu akawa amekusudia watu wawili au watatu, eh? Alafu wengine wanakuja watapokea, lakini kuna kitu ambacho kimekusudiwa kwa ajili ya watu wawili watatu. Na ndio maana unapofika mahali, unapofika kwenye masuala ya sadaka, masuala ya maombi, kuna kitu lazima uweze kujua kule ndani. Kama utaenda kwa kukalili, kwa kufata wengine, uwe na uhakika kabisa msimu wa kwako unaweza kupishana nao. Kwa nini? Kwa sababu unapotazama mwingine, wakati mwingine unapoteza nafasi ya kujitazama wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Angalia kwenye kile kitabu cha Isaya. Isaya 50. Isaya 58 mstari wa pili, nisomee mama mtumishi hapo. 58. 58 mstari wa pili. Nasemaje?
Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa walilotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao.
Ndio.
Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Mstari wa 3.
Nitosha moja tu. Wapenda kunitafuta kama taifa linalofanya haki. Sasa ukiangalia vizuri kwenye huo mstari utashangaa hawa watu wanasema mbona mmefunga lakini tumefunga lakini uangalie. Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini Mungu mbona kama hujihusishi?
Anasema mnapenda kunitafuta kama taifa lililofanya haki, ambalo limeshika sheria za Mungu wao. Sasa swali, huyu anamtafuta, anapoteza muda wake na Mungu anamhoji. Anasema kwa sahihi, lakini kuna tatizo. Ukijishughulisha na nyakati za watu wengine, huwezi kuziona nyakati zako. Hapa pagumu kweli. Ukijishughulisha na nyakati za watu wengine, huwezi kuziona nyakati zako. Huwezi kuziona nyakati zako. Huwezi kuziona nyakati zako. Angalia vizuri kwenye hicho kitabu. Huyu mtu anapenda kukaribia, anapenda kumtafuta, lakini Mungu wake anashangaa kwamba huyu mtu anapoteza nguvu zake bure. Kwa nini? Kwa sababu mtu yoyote ambaye anatazama sana watu wengine, uwe na uhakika anaweza kusahau makosa yake binafsi. Mtu anayetafuta sana makosa ya watu wengine, ujue ndani yake ana makosa yake binafsi asiyoyaona. Kadiri anavyojishughulisha na nyakati za watu wengine, kadiri anavyojishughulisha na matendo ya watu wengine, huwa na uhakika atakosa muda kwa ajili yake. Atakosa muda kwa ajili yake. Akikosa muda kwa ajili yake, nini kinatokea? Hawezi kujua kilichokusudiwa kwa ajili yake. Hawezi kujua. Na ndio maana anaweza akasikia, haimaanishi atatekeleza, kwa sababu nyakati zake hazioni, anaziona za wengine. Ni kazi sana ukafika mahali ukamwambia Mungu asante kwa sababu amekupa kitu. Kwa nini? Kwa sababu unapotazama wengine alivyowapa, unajiona wewe alichokupa sio kitu. Hivi nani anajaribu kusema? Kuna wakati mwingine sio mbaya kutamani neema za watu wengine, sawa? Sio mbaya, sio mbaya. Unaweza kukutana na mtu ambaye Mungu amemkusudia kuwa askofu na akatamani kuwa mwinjilisti kwa sababu amemuona mwinjilisti ni mzuri sana, anafanya kazi vizuri sana, lakini hajui ndani yake amebeba uaskofu. Si unanielewa najaribu kusema? Lakini kwa sababu hajui uaskofu ulio ndani yake, atajikuta anatamani uinjilisti wa mwenzake. Kadiri anavyotazama na kutafuta vya watu wengine, atajikuta ghafla kile cha kwake hawezi kukiona. Siku zote tamaa inatengeneza upofu. Tamaa inatengeneza upofu. Tamaa inatengeneza upofu. Ukienda kwenye mimi nasema inafanya ibada ya sanamu, kuabudu vitu inatokea ghafla. Unapokuwa na tamaa ya vitu vya watu wengine, ghafla ndani yako utajikuta umekuwa kipofu wa mambo yako. Umekuwa ghafla unawaabudu watu na kuwasujudu, umemwacha Mungu kumsujudu. Haleluya. Mtu asipojiheshimu yeye hawezi kuheshimu wengine. Ukiona ameanza kuheshimu wengine na ukaangalia jiheshimu, kaa mbali na heshima yake, kwa sababu heshima yake ni mtego. Mtu asiyejiheshimu ni rahisi sana kuwa msaliti. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Mungu anachowaambia, kabla ya kutazama kile unachokitaka, na inawezekana ametaka kwa sababu kuna watu wametaka, haleluya, lakini hajaangalia nafasi yake. Watu wengi, Mungu alikuwa anasema na mimi kwamba watu wengi wanapojishughulisha na watu wengine na mambo ya watu wengine, wanaacha mambo yao na wanasahau makosa yao. Kwa hata wanapoenda mbele za Mungu, Mungu anakumbuka makosa yao ambayo wao wamesahau kwa sababu alikuwa anatazama ya watu wengine. Hupenda kunikaribia kama taifa lililofanya haki, lililoshika sheria ya Mungu. Kutana na mtu kwenye kanisa au kwenye kikundi Sasa nashangaa Mungu atubariki kwenye kundi hili. Unaweza kwa nini? Fulani anaomba. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa sababu ya fulani, sio kwa sababu ya kikundi chote. Hivyo najaribu kusema, ikishachukuliwa nafasi ya watu wengine, watu wanasahau majukumu yao binafsi. Na ndio maana siku zote utamwona Mungu ni mkuu kwa watu wengine. Utamwona Mungu anaweza kwa watu wengine. Utamwona Mungu ana nguvu kwa watu wengine, lakini sio kwako. Kwa nini? Kwa sababu unatazama wao, utazame nafasi yako. Utazame nafasi yako. Sikiliza. Unawezaje kujijenga kama hutazami unapojenga? Unawezaje kujijenga kama hujitazami unapojenga? Unawezaje? Unawezaje kujijenga kama hautazami nafasi ya kwako binafsi, kujiangalia wewe mwenyewe, kuona wewe unacho nini? Yesu anaweza. Ndio anaweza kwenye masaa, lakini ndani yako anaweza. Ili aweze ndani yako ni lazima wewe mwenyewe ndani yako umeanza kujijenga ili Mungu aonekane anaweza. Nafasi yako binafsi anao uwezo. Ni kweli kwenye Biblia ukisoma alitenda miujiza na pale alitenda miujiza na Galilaya na kwingine kote, lakini vipi kuhusu nafasi yako wewe unapotaka kujenga? Maana kuna watu wanajenga kwa sababu wanatazama kwa fulani. Haleluya. Ukitaka kuangalia ni sawa sawa na mtu anayekimbia anatazama juu. Akiangalia chini atakuja kuangalia chini, kucha hakuna. Unaweza ukatafuta utakatifu kwa mtu mwingine kwa sababu mwana ni mtakatifu. Sawa. Lakini wakati unatazama unajitakasa kama yeye, kumbuka utakatifu wako utakuwa umeuacha. Kwa sababu kila mtu Mungu anautaka utakatifu special. Sikia nilichosema? Fulani kwa kweli anajitahidi, ngoja nijitahidi kama yeye. Utajitahidi kama yeye, lakini Mungu anapokuja kwako anataka utakatifu tofauti na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa unaweza ukajitakasa, ukasema kwa kweli Mungu nimemshinda hata fulani. Mungu anapokuja anasema wewe ni mwenye dhambi. Oh, Mungu, hapa ndo nimejitahidi kuliko wote. Lakini ujitahidi kama unavyotakiwa kujitakasa. Na ndio maana kuna mahali tunakwama. Kwa nini Mungu anafika na tukasirikia mara nyingi? Kwa sababu ndani yetu tunapoziona nafasi za watu wengine tunasahau kutafuta nafasi za kwetu. Fulani anatumika vizuri, nijitahidi kama yeye. Lakini unasahau kwamba na wewe una sehemu ya kwako. Unajitahidi kama yeye, lakini Mungu haitambui hiyo nafasi yake, maana ni ya yule, sio ya kwako. Umebeba kopi ya ile, sio ya kwako. Hujaona waombaji wanaomba, wanaomba, wanajitahidi, wanakuwa waombaji wanajitahidi wote pamoja. Utafikiri wanapiga kwaya, wana step moja ya maombi, wana kila kitu, wanaenda pamoja kwenye maombi. Nenda kaangalie vizuri. Na kuanguka wanaanguka hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wote walikuwa mtu mmoja, hawakuwa wengi. Ulikuwa unaona wengi ni mmoja, wengine ni kopi. Ni kopi. Walipomkopi mmoja wakajibandika kopi wote. Wakajibandika sauti, wakajibandika mtiririko, wakajibandika kunena kwa lugha. Si lugha tu naiga. Ghafla kaingia namna hii. Ni mtu mmoja, hawako wengi. Ni nani? Hata kama unaona wengi, akianguka yule na kopi zinafanya. Kwa sababu Mungu akitazama anamuona mmoja na vivuli vingine vingi. Hello. Nikuulize swali. Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Sio hivyo? Kwa mfano wa Mungu, Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Sawa?
Haya, nitakuuliza swali. Hivi unafikiri hapa Mungu anafanana na nani? Ndio maana Mungu anapofika kwa mtu, kila mmoja ana namna ambavyo anataka awe. Kuna umungu anaotaka kwa mwingine, kwa mtu. Haleluya. Kuna watu wana masikio ya rohoni, ila ni viziwi kwa sababu wanataka kumsikia Mungu kama wanavyowasikia wengine. Amekopi watu wengine wanavyomsikia Mungu, kwa hawezi kumsikia Mungu. Ni kiziwi huyu, hata kama sikio yake salama, kwa sababu anataka msikie Mungu kama anavyomsikia nani fulani. Umeelewa najaribu kusema? Kujifunza kukalili na kushika ya watu wengine ni mazuri, shuhuda za watu wengine ni nzuri. Mimi sio kwamba nachukia shuhuda, sizichukii, lakini ni hatari sana tukiwa na makopi kwenye kanisa. Wakati Mungu anataka awe Mungu kwa mtu huyu, lazima tuwe vijinga, kila kijinga kishike moto. Kama kishiki moto kinategemea kingine, hicho ndio kikwazo, kitaleta moshi ndani, kitafukuza watu wote ndani. Haleluya. Si hata kwenye mkaa kina mama ni hivyo hivyo. Mkaa ambao unagoma kuwaka ndio unaosababisha hilo jiko lichukiwe. Umeiona namna hiyo? Mungu anapotaka kwenye swala, aliporatibu mambo ya nyakati, ameratibu kwa mtu ili Mungu atukuzwe kwa mtu. Kabla ya kutukuzwa kwa watu, Mungu anatakiwa atukuzwe kwa mtu. Kwa sababu mtu anaweza kuwasaidia watu, lakini watu hawezi kumsaidia mtu. Ukitaka kusanya watu wakamsaidia mtu, watamsimanga, kazi itakuwa ngumu. Ila mtu anaweza kumsaidia mtu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa ni jambo binafsi la kubadilisha mtazamo ndani, hasa mtazamo. Hasa mtazamo. Hasa mtazamo. Ni rahisi, fulani amemtendea fulani, hii amemtendea fulani, Mungu amemtendea fulani. Hata kama umethibitisha ni Mungu amemtendea, wewe sio yeye. Na moyo wako na wa kwake tofauti. Akili zako na za kwake, imani yako na ya kwake, yaani mko tofauti kuanzia sura, mioyo, akili na kila kitu. Sasa wewe unatakaje upokee kama yeye? Haleluya. Haleluya. Umenielewa sasa kwamba wewe unaweza ukawa kikwazo kwa Mungu wako na wewe unaweza ukawa kikwazo kwa ajili ya muujiza wa Mungu kwako. Umeelewa? Wewe mwenyewe hauhitaji shetani. Wewe mwenyewe unakuwa shetani mkubwa kuliko hata shetani. Maana shetani tutampinga kwa maombi. Sasa wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana angalia step zako za kiroho. Ukishaona unatazama hivi, unatazama hivi, mwingine akiruka namna hii na wewe unaanza kuruka namna hii. Angalia vizuri sana. Angalia vizuri sana. Angalia vizuri. Ukisoma Biblia yako vizuri, Mungu aliwatawanya mitume wote, kila mmoja akaenda njia yake. Mambo hayo hayo. Petro anaenda kuvua, amechoka kwa ndani, ametoroka usiku na wengine wanatoroka. Wameacha. Alisema wasitoke ndani siku 50 mpaka ujio wa Roho unakuja. Sasa angeshuka huko kuvua samaki kule ingekuwaje? Maana kwambia kuja mchana wala usiku. Hivi mnaendelea jaribu kusema eh? Unanielewa? Sio kwamba Mungu hawezi kufanya. Angalia, kuna mipaka kutokana na kutokujua nyakati zako umeiweka ndani yako, na inazuia baraka zako na muujiza wako. Inazuia mipaka yako mwenyewe, sio ya mtu mwingine. Ya nyakati zako inazuia. Ghafla Mungu aonekane. Ghafla Mungu aonekane. Ghafla Mungu anaonekana yuko mbali kwenye mambo mengine. Lakini mipaka umeijenga mwenyewe. Umeitengeneza mwenyewe. Umeitengeneza mwenyewe.
Unapotaka kuinuka, unashangaa unashindwa kuinuka. Kwa nini? Kwa sababu umejiandaa kama fulani. Umejiandaa na kujitengeneza kama fulani. Haleluya. Umejikagua hata maombi yako. Maombi yako yanafanana na yana. Umeangalia maombi yako mwenyewe. Swala sio kuomba. Swala angalia maombi yako. Kitazama maombi yako, yaani ungekuwa unabadilisha kuwa fedha, unafikiri ungenunulia nini? Yaani maombi unaoomba ingekuwa fedha. Bwana anatumia nguvu sana. Hujai utafuta wakulima anashinda siku nzima, kwa anamaliza masaa sijui 8 sijui 10, analipwa shilingi ngapi? Kibarua analipwa shilingi ngapi? 8,000, 5,000. Analipa 5,000. Ameshinda siku nzima akilima jua la kwake tena kabisa, na ameacha familia. Amelipwa 5,000. Umechukua maombi yako ukabadilisha kwa fedha, utanunulia nini? Yaani namna mnavyoingia kwa hiyo chaka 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 cha naondoka. Hayo maombi yabadilike kuwa fedha. Ndipo mtu anajikuta na 200 ana 100. Kwa hiyo kwa mwezi mzima siku 30 umekusanya 3,000. Kila siku 100, kila siku 100. Hata kama ni shilingi 6,000 unanunulia nini? Na ndio maana mnatumia nguvu. Kwani Mungu hajihusishi? Nenda kaangalia kuna mahali mnaachana na Mungu. Sio kwamba asikii. Angalia. Haleluya. Haleluya. Fikiria kama mtu angekuwa anajitoa kwa ajili ya kulima shamba kama wewe unavyoomba hivyo, muda unaoomba ndio mtu anakulimia shamba muda huo. Unafikiri eka angemaliza kwa miaka mingapi? Unaingia kwenye maombi nusu saa. Na maombi yenyewe ndio haya ya mteremko au saa moja. Au unaingia kuomba masaa mawili lakini mle ndani unadimba dimba tu, huna unachofanya, upo upo tu. Ni sasa analima jembe, anashika kiuno, anaangalia watu, za leo nzuri. Kuna watu ngefika mwaka hawajamaliza eka. Mungu nibariki. Kuna vitu vingine lazima tuangalie. Haleluya. Ndivyo anavyosema kwenye Galatia 6 ule mstari wa 7 na 8. Mungu hazihakiwi kila apandache mtu. Ukipanda kwa roho utavuna vya rohoni, ukipanda vya mwilini utavuna hivyo hivyo. Sasa umepanda vya mwilini kidogo, unategemea kuvuna vya rohoni kwa wingi. Hiyo haiwezekani. Haleluya. Tuna change maombi yako kwa fedha. Alafu tunasema maombi tunakupa fedha yako. Unakuta mwezi mzima pata 3,000. Alafu nafika na 3,000 yako hiyo. Naambia sasa Mungu akasema nakulipa kwa maombi yako 3,000. 3,000. Wapiga hesabu zako vizuri unaweza ukanielewa najaribu kusema. Mungu nahitaji uniinue, nataka nipate kitu fulani. Maombi yako ndio yanayosababisha Mungu afanye jambo, sawa? Akupe kitu. Anaweza akachange kwa fedha, anaweza akakupa baraka fulani, sawa? Sasa wewe unataka baraka za mamilioni wakati maombi yako na shilingi 2,000. Umewekeza 2,000 kwenye hazina yako kuna 2,000. Mungu nataka ufanye. Hapana, iende namna hii. Na akili zako sasa ziwe zinachanganya hili somo na maombi. Maana naweza nimepita namna hii, wewe uchanganye na maombi. Kwa sababu maombi ni sehemu ya kuwezesha hii mikakati. Sawa? Maana unaweza ukatembea namna hii afu kasahau maombi kwamba kuna maombi na kuchanganya na maombi pale. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inawezekana ukawa kipofu wa Mungu kwa sababu unajishughulisha na mambo yasiyokuhusu. Hauyaoni mambo ya Mungu kwa sababu unajishughulisha na mambo yasiyo. Unakuta unajishughulisha namna hiyo.
Sababu huwezi kujishughulisha na mambo wengine alafu kuelewa mambo yako. Lazima ujifunze kujishughulisha na mambo yako ili uyaelewe mambo yako. Lazima ujishughulishe na mambo yako ili uelewe mambo yako. Ukijishughulisha na mambo ya watu wengine huwezi kuyaelewa mambo yako mwenyewe. Huwezi kuyaelewa. Huwezi kuyaelewa mambo yako. Lazima ujishughulishe na mambo yako ili uweze kuyaelewa mambo yako. Ukijishughulisha na mambo ya watu wengine huwezi kuyaelewa mambo yako binafsi. Haleluya. Ukiona mtu anatafuta kusema watu kuhusu mavazi, nenda kaangalie kuhusu yeye mavazi. Kwa sababu muda anayejishughulisha kutafuta mavazi ya watu wengine atakosa kujua ni vazi gani linamfaa yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima ujifunze. Huwezi kubadilika mpaka uanze kujitazama mwenyewe binafsi. Sasa Mungu akusaidie ndani yako. Maana kuna mahali unasema, unajua Mungu nimejitahidi sana, lakini kuna makosa mengi unayafanya unayaruka kwa sababu umekazana kutazama wengine. Mungu ameniambia watu wanapuuziaga makosa yao, afu anatazama. Kwa hiyo wanapokuja kwake yeye anaamua kuzuia kwa sababu kuna mambo yao wameyaruka, walijifanya waone, wanajifanya na makengeza. Nakupenda Mungu, nakupenda Mungu, lakini kuna mambo umefanya ya kumchukiza Mungu. Na kwa sababu unajua ni baya, unajifutia akili kama hujafanya. Kwa kweli Mungu atukumbukage tu. Oh Yesu nakupenda, nakupenda Mungu. Nataka niwe mwaminifu. Umesahau kutengeneza ulikochafua huko nyuma. Nani atengeneze sasa mpendo wangu? Hata sasa hizi tukianza kuangalia kuna baadhi ya watu toka asubuhi wamewaza mambo mabaya, na saizi wamesahau kwamba waliwaza mabaya, walisahau kwamba wamesema mabaya, na saizi ambia Mungu nataka kunibariki, lakini amesahau aliyofanya leo. Mawazo aliyowaza leo amesahau, wala hana mpango nayo, yatajuaga yenyewe huko. Mungu, niko hapa nimejitakasa. Kuna uchafu umeuacha huko nyuma siku ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna uchafu huko huko nyuma, huko huko nyuma. Sasa uchafu wa jana, wa juzi, na upotezea kama hujawaza wewe vile, kama umewaza mtu mwingine. Muda wa kuomba. Muda wa kuomba, najitakasa, najitakasa, naanza kuomba. Hivi muda unaojitakasa ni sasa na Mungu unaogaga. Unaotumia kuoga. Umesikia hicho? Process unazotumia kwa ajili ya kuoga ndizo unazotumia kwa ajili ya kujitakasa. Najitakasa, najitakasa, umechomoka. Wewe unaweza kuoga namna hiyo, ukajimwagia maji afu kaondoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Najitakasa, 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 unachomoka. Kuna vitu tunavifanya tunavisahau. Tunataka kukimbilia mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama. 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 Na kuna wapendo ukifundisha sana ndo wanasahau. Nasikia baba alianzia wapi pale? Haleluya. Unakuta umesahau nilipoanzia. Unakumbuka nilipomalizia. Sasa ukisahau nilipoanzia mpendwa, itakuwa hatari. Sasa nisikilize vizuri. Wakati tunaenda kumshukuru Mungu, nisikilize vizuri. Haya mafundisho ya kinyakati Mungu aliyoachilia, ukijisaulisha mpendwa wangu, kuna kitu utakutana nacho huko mbele. Kwa sababu wote tunajua nyakati zimebadilika. Sasa ndio wapendwa wangu, Mungu anapofundisha kwa sababu anatusaidia huko mbele tuendako huko ili tuweze kupona. Sasa unaweza kukuta mambo yanapotokea unajikuta ghafla utafikiri tamthilia mpya imetokea.
Yaani jitahidi sana kurudia na kurudia, kusikiliza na kusikiliza. Wewe kwenye mtandao, wewe ambaye umeshika shika vizuri, tega vizuri masikio yako, hakikisha unakumbuka, kwa sababu kuna nyakati zinaweza zikatokea. Mungu hawezi kufundisha somo la nyakati wakati hakuna kitu kinaenda kutokea kwenye nyakati. Haleluya. Tutaanza tena hapo kulia. Utalia lakini hakuna kinachoendelea. Utaomboleza hakuna kinachoendelea. Mwambie Mungu leo, naomba niketishe kwenye nyakati zako. Inawezekana umefanya mambo yamekuingiza kwenye nyakati za watu wengine na Mungu hataki kujibu maombi yako kwa sababu unashiriki vya watu wengine. Unasema uchumi tunafanana, lakini ni kwa sababu unajishughulisha na mambo ya watu wengine. Wakisema wengine uchumi mbaya, na unasema uchumi mbaya. Ukisema wengine akisema hakuna pesa, na unasema hakuna pesa. Unashiriki ya watu wengine. Unashiriki ya watu wengine. Unakiri kwa kinywa chako. Wengine ni manabii, anakiri kabisa kwamba mwaka uchumi ni mbaya, hakuna uchumi kabisa. Unaumba ndani yako uchumi mbaya, na ghafla unashiriki ya watu wengine. Alafu unategemea Mungu aje aachilie baraka. No, haiwezekani. Mungu akusaidie kukaa kwenye nyakati zako. Kuna mambo unatakiwa kuyaacha, na Mungu akusaidie hata kumaliza maombi utaporudi nyumbani, akusaidie kuomba, akusaidie kuendesha kwenye yale ya kwako, akutoe kwenye mambo yasiyo ya kwako. Nenda kaomba, kamwambie Bwana, kamwambie Bwana akuweka kwenye nyakati za kwako. Mungu akupe kile cha kwako. Mungu akupe baraka za kwako. Mungu akupe nyakati za kwako. Mungu akupe kile unachostahili, sio cha watu wengine. Mungu akuondolee matendo ya watu wengine. Mungu akutenganishe na mambo unayoyafanya ambayo hutakiwi kufanya wewe, yaliyokuingiza kwenye ugumu wa kiroho, kwenye ugumu wa kiuchumi, kwenye ugumu wa kila namna. Kantarius, Kantarius yaman. Yes. Yes, yes. Kantarius. Neema ya Bwana ikubebe. Neema ya Bwana ikufanye uwe kwenye nyakati zako. Ujue wajibu wako, ujue cha kufanya ili upokee unachostahili. Usipokee cha watu wengine, usibebe vya watu wengine, ubebe vya kwako. Yes. Yes, yes. Kantarius. Ili usipate matatizo kama wengine, ili usipitie mateso kama ya wengine. Ili usipitie magumu kama wengine, kama wengine, kama wengine, kama wengine. Nguvu za Bwana ndani yako zifanye mabadiliko, zifanye mabadiliko, zifanye mabadiliko. Nguvu za Bwana ndani yako zifanye mabadiliko. Mwambie Bwana, iwe kwenye familia yako, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwenye kazi yako, iwe kwenye maisha yako. Mungu akupe kilicho sahihi cha kwako. Mungu akupe kutambua wakati na nini cha kufanya. Mungu akupe kujua maombi unayostahili. Mungu akupe utakatifu unaostahili. Yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes. Dear. Dear, dear. Yes, yes. Dear, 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 dear. Mungu akusaidie ili usishiriki maumivu yasiyokuhusu, ili usipate mapigo ambayo wengine wanapata. Yes. Ili usipokea kwa Usishiriki mateso yao. Usishiriki magonjwa yao. Mungu akusaidie, mwambie Bwana, msi Mungu akupe neema hapo, msi Mungu akupe mabadiliko, msi Mungu akusaidie kutafuta cha kwako, msi Mungu akutoe hapo, akuvushe usende kwa mkumbo, ili usiangamie kama wao, isikome kama wao, isitembee kama wao. Riamana raka rikokoria manderebosh katarabosh. Ndio, ndio. Yes, yes. Yes, yes. Kwa jina la Yesu. Neema na damu ya Yesu ndani yako. Mungu akuepushe na maneno ya laana unayojitamkia. Mungu akuepushe na yale ambayo yanasimama kupingana na kusudi la Mungu ndani yako. Mungu akuepushe na maneno mabaya yanayoharibu kusudi la Mungu ndani yako, yanayoharibu huduma yako, yanayoharibu mpango wa Mungu ndani yako. Ndio. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie kutengeneza huko ndani. Mungu akusaidie kutengeneza mtazamo wako. Mungu akusaidie kumtafuta Mungu na kupata kile unachostahili, sio cha wengine, sio wanachostahili wengine, ili Mungu atukuzwe katika maisha yako. Asipokee utukufu wa wengine, apokee utukufu kwa ajili yako. Rabasa kaliman. Yes. Karibush. Yantarabush. Yes, yes. Ndio, ndio. Neema ya Bwana ikuguse. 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 Ikuinue. Ikuguse. Ikuinue. Ikuguse. Ikuinue. Neema ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mguso wa Bwana ndani yako. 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 Ndani yako. Ndani yako. Ndani yako. Mguso wa Bwana ndani yako. Mguso wa Bwana ndani yako. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena kanene kwa ajili yako. Mungu akusaidie kutoa hiyo vikwazo kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu asante. Kantari. Mwambie asante. Mwambie asante. Yes, yes. Mwambie asante. Mwambie asante. Haleluya. Baba yangu, twende kutolea sadaka na kusuka itakabali sadaka ya leo. Neema yako na mguso kwa Bwana na kusuka hudumia watoto wako. Usipunguke na damu ya Yesu nayo ikanena kwa ajili ya sadaka leo. Kwa jina la Yesu ukawaguse. Ukaitakabali sadaka kwa jina la Yesu. Amen. Karibu kaa kwenye uwepo wa Bwana. Karibu kwa ajili ya kutoa sadaka na kwa ajili ya uimbaji kwa ajili ya sadaka.